Nandi Senator Kiprotich Cherargei has criticized some Jubilee leaders who have regrouped themselves to derail the implementation of the Big Four agenda. Cherargei said those involved are holding night meetings to plan about 2022 instead of working for Kenyans. He was speaking in Kiboswa SDA Church fundraising. Take a look.
Sisi kama Jubilee ni serikali moja, lakini katika hii serikali tumejua kuna wale the informal government within a formal government. Kuna wakora ambao wako kitchen cabinet ambaye agenda yao kubwa ni kuderail the implementation of the big four ya President Uhuru Kenyatta. Na kazi yao sasa wameanza kwenda back, wako huko back scene, wale kitchen cabinet na wale informal government within a government wameanza sasa, badala ya kujipanga kuleta maendeleo mzuri, sasa wangi wao saa hii tunapoongea wanataka kupanga kuzuia nani atakuwa rais 2022 ama nani hatakuwa rais 2022. We want to warn those people that are in kitchen cabinet and those that are in informal government within a government who are behind the scenes, wenye usiku wanacheka na serikali, wanasema wanaunga big four, lakini usiku wanajipanga kama wachawi, wanasema huyu asikuwe president, huyu akuwe president, huyu asikuwe nani. Sisi tuta name, we will name them when times come, because the president is busy implementing the